Rahman Rahim. Unajua mimi kazi hizi nimeanza zamani, sikuanza jana la juzi. Nimeanza toka niko mdogo. Nilikuwa napeleka kahawa msikitini au kaimati au tende. Kwa hiyo imekuja moja kwa moja. Sasa mtu anayejua nini maana sadaka au nini maana zaka hawezi akaacha katika maisha yake. Anaweza kuacha siku anayohitajika kwa Mwenyezi Mungu, siku atakayofariki ndio ataacha. Na siku atakayofariki kama unao wa kukurisi kufanya kazi ile, basi bora uache mapema. Lakini kazi mzuri ni kitu kizuri, yani mimi mwenyewe napenda. Hivi karibuni nafikiri utaona kwenye media nilikuwa Pemba nafikiri kwa muda siku 6. Na nimetembea zaidi ya vijiji 15 na naenda mwenyewe. Mimi tatizo langu situmi mtu. Naenda mwenyewe na mashaka zangu, hata kina Rajai Ayub, Ali Idi Shaban wote nachukua. Hata Masri nilikuwa naye pia shaka mmoja kutoka Masri. Lakini ni kazi mzuri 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 sana. Na mimi naipenda kwa kweli kabisa. Naipenda na naipenda. Naam.
Unawaambia nini sasa matajiri wenzako ambao wana level kama
Wallahi nishawapa leo salamu kwamba kama mtu atajaribu siku moja hawezi akaacha kabisa. Mimi jana nitakupa mfano mdogo. Nilikuwa nimemtuma Ali wa kwenye kamati, nikamwambia Ali nitumie account ya NMB nikutumie pesa ya Tanzania kwa ajili ya kuwapa washindani wale washindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sikufika mimi Dar es Salaam, napigwa simu naomba kuna hela yako ya kodi ya nyumba tayari. Nikaletwa dola 13,800. Kwa hiyo dola 9,000 imetoka na dola 4,800 inarudi. Ukifanya jambo la kheri Mungu hawezi kukuacha. Asikudanganye mtu, kheri ni kheri tu. Haiwezi kuwa shari. Kwa hiyo mimi nawaambia wafanyabiashara wenzangu, tukaeni, tuwafikirie maskini, tufikirie Quran, tuwafikirie mayatima kwa hali na mali. Ni kitu muhimu muhimu muhimu. Na ukifanya biashara Mwenyezi Mungu huwezi kupata misukosuko katika biashara. Biashara itaenda tu. Na mimi ninachosema biashara ipo kwa sababu tunafanya biashara na Mwenyezi Mungu.
Unataka kupata jina lako kwa ufasaha hapa?
Jina langu ni Said Nasir Nasor, mkurugenzi wa Bopar Enterprise Zanzibar.